Waziri wa Ulinzi Aden Duale amerejelea matamshi yake ya jana akisema lazima wanawake wavalie hijab, akisema suala hilo ni la dini ya Kiislamu na muhimu. Akizungumza wakati wa kupanda miti ambayo serikali inatarajia kupanda zaidi ya bilioni 5, Duale amesema matamshi yake haikulenga kuzua chuki bali ilikuwa ni ya kuwapa mawaidha wanawake wa dini ya Kiislamu nchini. Duale amejitetea akisema yeye ni kiongozi wa Uislamu na ana haki ya kuwahubiria wafuasi wa dini hiyo. Waziri Duale kadhalika alisema Wakenya wasitafsiri maneno yake sivyo na maneno yake ni ya mwongozo ya dini.
Mandate to speak for the Muslim community, because the government of William Ruto is a government that believes in God, that believes Christians will be given the opportunity to practice their religion, and Muslims will be given their freedom as enshrined in the Constitution to practice. So if you are not a Muslim, and if you are a Muslim, you don't wear hijab, you have no problem with me. I am giving a moral advice as a Muslim leader to my community who elected me.